Mwalimu Kato akashtuka, akataka kuuliza swali. Kabla hajaongea, Chichi akaweka kidole chake cha shahada mdomoni kumwashiria Mwalimu Kato asizungumze. Mwalimu Kato akakumbuka hatakiwi kuzungumza chochote, akabaki kimya huku anaendelea kujikuna. Miwasho ikazidi, ikafikia hali Kato hawezi kuvumilia, akalazimika kuvua shati, akabaki kifua wazi. Alipovua eneo la juu likaacha kuwasha, lakini eneo la chini ambalo bado hajavua nguo likawa linamuwasha mara tatu zaidi ya lilivyokuwa likiwasha awali. Kato akashindwa kuvumilia, akamalizia akavua nguo zote na kubaki uchi wa mnyama. Akawa anatembea huku ameweka mikono sehemu zake za siri. Wakatembea umbali wa dakika kadhaa, mbele yao wakaona watu wengi. Kato akawa anaangalia kuhakiki anachokiona. Walipokaribia akagundua ni soko lilikuwa lina watu wengi, wafanyabiashara. Mwalimu Kato akasimama. Wale wanawake na Chichi nao wakasimama huku wanamwangalia Mwalimu Kato. Mmoja kati ya wale wanawake akasema, muda unaenda, tunatakiwa tuwahi, tumuwahi mzee Gadi. Jua likizama kabla shughuli haijamalizwa, kila kitu kitakuwa kimeharibika. Chichi akainama chini, akaandika kwenye mchanga kumwandikia Mwalimu Kato. Akaandika maneno yanayosomeka, safari ni fupi lakini ndefu. Mwalimu Kato akasoma maneno yale, kisha akamwangalia Chichi. Chichi akamuashiria Mwalimu Kato kwa mkono kumwambia waendelee na safari. Mwalimu Kato akapiga hatua kuondoka. Basi wote wakaondoka kuendelea na safari. Wakakatiza kati kati ya lile soko huku wanakijiji wakiwashangaa. Kato akainamisha macho chini kwa aibu. Akatembea mpaka wakamaliza eneo la soko. Moyoni mwa Mwalimu Kato kumebeba maswali mengi ambayo alitaka kuuliza ili kujua, na mengi yalikuwa yakiongezeka kadiri wanavyoendelea na safari, lakini hakuwa na sehemu ya kuuliza. Akawa anajiuliza mwenyewe moyoni huku akiendelea kutembea kuwafuata Chichi na wale wanawake watatu. Kato akawa anajiuliza, hivi hiki ninachofanya kina manufaa mengine yoyote zaidi ya kuokoa wale watu wasife? Mwalimu Kato akajiambia, lakini hata hilo siyo jambo dogo, ni jambo zito sana. Wakati Mwalimu Kato anaendelea kutafakari, wakafika kwenye eneo la kisima. Wale wamama wakasema, haya, changamkeni, muda sio rafiki. Chichi mara moja akashusha kopo la kuchotea maji ndani ya kile kisima, akachota na kuanza kujimwagia. Akajimwagia makopo 7, kisha akaweka kopo chini, akapiga hatua na kusimama pembeni. Mwalimu Kato alipoona vile, naye akachukua kopo akajimwagia makopo 7 kama alivyofanya Chichi. Kisha safari ikaendelea. Wakatembea umbali wa robo saa. Mbele yao wakaona nyumba ndogo 3, moja nyeupe, nyingine nyekundu na nyingine ina mchanganyiko wa rangi nyekundu na nyeupe. Wale wanawake wakasimama, wakawaambia, haya jamani, kila la kheri, sisi mwisho wetu ni hapa. Kisha wale wanawake wakageuka na kuondoka. Mwalimu Kato akawa amesimama, amebaki anawatazama wale wanawake wanavyoondoka. Kato akawa anajiuliza itakuwaje. Baada ya muda wakasikia watu wanatoka kwenye moja kati ya vile vijumba vitatu vidogo. Wakatoka watu kama 15. Walikuwa wakitoka wananyoosha na njia, wanaondoka, wanaelekea kule walipoelekea wale wanawake. Wakatoka wote mpaka wakaisha watu 15. Maswali kwa Mwalimu Kato yakawa yanazidi kuongezeka, halafu namna ya kuuliza hakuna.
Baada ya dakika kadhaa, mlango ukafunguliwa katika nyumba ya kati yenye rangi nyekundu. Akatoka babu mzee wa zaidi ya miaka 70 akiwa analia, analia kwa uchungu. Yule babu akauliza kuwauliza Chichi na Mwalimu Kato, kati yenu nani aliyemuongoza mwenzie kumleta hapa? Chichi akajibu mimi. Mwalimu Kato akajibu kwa ishara kumuonyeshea Chichi. Yule babu akamwambia, sasa wewe uliyeongoza tutakutambua kama mwanaume na wewe tutakutambua kama mwanamke. Hakuna kiongozi mwanamke. Mwalimu Kato akashtuka, lakini akaona ngoja aendelee kusikiliza. Yule mzee akauliza, kati yenu nani mama yake bado yupo hai? Mwalimu Kato akamwangalia Chichi, kisha akaonyesha kwa kidole cha shahada kuashiria yeye. Yule babu akamwambia Mwalimu Kato, ongea tu, hapa ulipofika unaruhusiwa kuongea. Mwalimu Kato kwa hofu akajibu, mimi ndiye mama yangu yupo hai. Babu akasema sawa. Kabla babu hajaendelea na chochote, Mwalimu Kato kwa ujasiri akauliza, babu, samahani, naomba kujua undo ni nini? Nini maana ya undo? Yule babu akamwambia, undo ni mtoto anayezaliwa, ni mtoto anayezaliwa baada ya mwanamke kutembea na mwanae wa kumzaa.
MwambaFix.